Ah, hii imekamilika. Iko sawa. Naona kabisa huyu Jamali sasa anaenda kutoa pesa, sababu kitu chenyewe kimetokelezea kabisa, ni kitu kiko sawa, kiko sawa sawa kabisa. Yeye mwenyewe akiona hivi atapagawa, yaani hapa.
Mike.
Ah, vipi Dizo? Karibu bwana.
Poa sana, ambie kakangu.
Safi sana, za muda.
Sio nzuri vile ndugu yangu.
Mbona sio nzuri? Kuna nini tena?
Wewe
Karibu kae bwana. Karibu sana kaka.
Ndugu yangu Mike,
Naam Dizo.
walisema kuwa uyaone. Leo ndo nayashuhudia. Tofauti kabisa na nilivyokuwa nimetarajia kwa akili yangu.
Sasa unamaanisha nini kuongea?
Niko na matatizo mengi sana ndugu yangu. Tena makubwa makubwa ajabu. Unamfahamu yule shemeji yako wa pale chini, yule ambaye yuko shemeji yako wa pale chini, yule ambaye yuko darasa la 8.
Usiniambie yule mtoto wa kike umemuingiza mimba.
Haswa wewe ungelikuwa mganga tayari sasa ungelikuwa unaona kila kitu. Sema swala ya kuweka mimba si tatizo. Tatizo lililoko, si unamfahamu babake nani yule?
Wewe usiseme mwanangu. Babako unamjua kabisa, unamtambua yani. Yule mzee, yani yule mzee. Wewe unaona nataka kupotea mwanangu.
Nimefikiria mambo matatu. Jambo la kwanza, ardhi ipasuke niingie ndani. La pili, kutoroka. Na la tatu, funga faili nijinyonge.
Sasa masuala ya kujinyonga ndo nini sasa? Wewe badala ukae chini ufikirie namna gani utapata jibu la kufanya. Wewe unasema ujinyonge. Utakuwa umemaliza kazi kweli? Ah.
Tayari yale mafikirio ambayo yako sahihi, mawazo alionisaidia yule mtoto ni kwamba tutoe ule ujauzito.
Ah.
Gharama za kutoa ujauzito ndugu yangu nazifahamu na hali yangu hii.
Semaje mwanangu? Masala yako kutoa mimba mwanangu, hilo sahau. Sema nini? Kaa na mtoto wa kike, mpange vizuri mwanangu. Mpange, mimi nakujua kabisa vizuri mwanangu. Masuala ya kupanga mwanangu, wewe umetulia. Tuliza kichwa chako kabisa, mpange yule mtoto. Wewe nataka uzaliwe saizi mwanangu.
Mike, Mike, inatosha.
Ujue baba.
Tatizo ni kwamba mwenye kubeba ujauzito hana hasira kuliko babake mzazi. Babake mzazi ndo mwenye hasira nyingi, utadhani kwamba mimba iko kwake. Ndugu yangu,
Fanya hivi bro.
nimekuja kwako na malengo haya. Nimekuja unisaidie na kiasi cha pesa tutoe ule ujauzito ndugu yangu. Naomba elfu hizi 3,000 tu ndugu yangu.
Kuhusu masuala ya pesa mwanangu, acha nikwambie tu kweli. Mimi mwenyewe hapa ndo natengeneza mzigo, nampelekea nani? Jamali. Jamali juzi alipiga simu, ananiambia nimtengeneze kabati na stuli. Sasa masuala ya kuwa na pesa mwanangu, mimi sina pesa, yani nimesota, yani sijui Mungu kaniweka wapi kweli yani. Yaani sina hela kabisa mwanangu, yani nimecharara, sina pesa mwanangu.
Usiniambie kwamba msaada nimekosa ndugu yangu.
Ndio umekosa basi Dizo.
Leo nilivyotoka huko kote matumaini yangu alikuwa kwako ndugu yangu. Tusaidiane kakangu, langu lako, lako langu.
Nasemaje mwanangu? Mimi kuhusu masuala ya pesa, yaani kusema sina kabisa mwanangu.
Lakini kwa kuwa una akiba zako hizi, Mungu amekujalia kipaji ndugu yangu, na unajitegemea.
Ni sawa. Fanya hivi basi. Tusitunge mengi. Unajua maneno mengi pia unaambiwa ni sumu. Fanya hivi. Mimi acha nipelekee mzigo Jamali. Akinipatia mokoto, nitakugea naye bro. Usazishe mambo yako. Kuna mbaya kweli hapo?
Afadhali hapo umeongea. Ile umeniweka kwa asilimia nyingine ndogo sana. Ni wacha ni yule jamaa atanisaidia huyo, na kama hajanisaidia kwako tusaidiane. Eh? Nitapotea ndugu yenu mimi.
Hizo rafiki yangu. Nilikwambia achana masuala ya wanawake. Wako wengi wanawake ambao wamezaa unaweza ukaendelea nao. Lakini unafuata mtoto wa shule. Sio una sasa.
Mtoto wa shule si mwanamke ndugu yangu. Ah, watu wananipanda kichwa.
Sio unapenda kuchofa chofa asali wewe. Acha kuwa hivyo bana.
Sawa, tufanye hivi.
Jiheshimu kakangu.
Endapo hii hali zitakwama, basi naomba tuuze hata kama nule mbuzi wako ndugu yangu.
Hata semaje?
Tuuze ule mbuzi na mimi rafiki yako ni kipi cha muhimu?
Sasa mbuzi ni wangu ni wako?
Si nimesema wako.
Sawa, nitalifikiria hili. Kwa sababu wewe ni kakangu, nitakusaidia. Anifanya kidume, anifanya kidume watoto wa shule. Ufuata wanawake si zako. Unafuata watu wa shule. Ona sasa umeumbuka. Watu wengine wana. Yaani mambo kwa yao ni ndo haya mambo mengine ndo haya. Mtu anakosa akili kabisa, ukubwa wa mwili alafu anakosa akili. Shenzi kabisa. Acha shika mbuzi zangu nipelekee Jamali huko, mtu anakuja.
Unajua mzigo wako umetayarika mwanangu.
Naona uko sawa.
Kabisa kabisa kaka.
Waweza mtu wangu.
Kweli?
Eh.
Basi mzigo wako ndio nimeshakamilisha.
Mm.
Swali uko umesema kabati na hiyo stuli.
Nice story.
Hiyo naona ziko sawa kabisa. So kabisa kaka.
Naona kila kitu fresh kabisa. Wewe chukua uangushe hapo nyumbani, alafu pesa yako nitakutilia kwenye simu, nitakutumia.
Eh. Sawa.
So nipe sasa namba yako kabisa. Nipe namba yako.
07 48 59 74
Ah. Mm. Mm. Mm.
42.
Okay.
Hiyo ndo namba yangu kaka.
Sawa sawa. Ilikuwa ni ile 8,000.
Mwanangu si nilikwambia 10,000 mwanangu, unajua masuala yenyewe misumari nini, eh?
Kwa tayari hiyo nane bwana.
Kweli?
Kwa hiyo.
Sio mbaya mwanangu, sio mbaya.
Sawa. Mimi nilikuwa ni kwa mshemisha zangu.
Sawa jamani.
Wewe.
Wewe fanya hivyo mwanangu, unajua mimi sina makoto kabisa yani mwanangu.
Sawa, wewe usijali.
Eh.
Kwa hiyo simu uko nayo?
Simu nikaacha nyumbani, nilikuwa na charge.
Sasa nyumbani.
Eh, nilikuwa na charge.
Kwa hiyo ukifika utakuta ujumbe ushafika bwana.
Ni sawa sawa.
Ah, sawa.
Sawa. Mungu akutangulie kaka.
Ah, sawa.
Sawa.
Purchase your tracks today.
Kama niambia ujumbe ukifika nyumbani utakuta, lakini hakuna message yote kabisa. Ametumia pesa ama kutuma? Sawa, acha nitegee tegee tu kama ametuma basi nitajua. Huyu Jamali mpaka sasa hajaweka pesa yangu wewe.
Oh my God!
Mzigo nimempelekea. Sina hata mokoto, alafu isitoshe na rafiki yangu Udizo amekuja hapa anataka pesa. Haya matatizo bwana. Hebu acha nivutie simu bwana.
Purchase your tracks today.
Asha ni block tayari mwanangu. Acha nijaribu na namba nyingine. Nione kama atashika, hata sina mokoto hata chakula kabisa. Da. Seo. Kani block mazee.
Oh my God!
Sawa, hamna shida. Acha nitegee tu. Huenda network yenyewe.